Kama nilivyotaja kwenye kipindi cha kwanza, mazungumzo ya kipindi hiki cha pili yatakuwa yanahusiana na teknolojia ambayo imekuwa iki trend, kwa kizungu tunasema trend, yani ikizungumziwa zaidi katika mitandao ya kijamii. Na teknolojia hii ambayo tutaizungumzia leo inajulikana kwa jina ChatGPT. ChatGPT. Ndo tuweze kuelewa ChatGPT ni nini, lazima tuweze kuweka msingi wa huu mjadala. Kwa kifupi, mtu anaweza kusema kuwa ChatGPT ni aina ya chatbot inayotumia AI iliyoendelea zaidi. Na hapo utaanza kuniuliza AI ndo nini? Hapo ndo nasema kuwa lazima tuweke msingi bora zaidi ili tuweze kuwa na uelewa mzuri kabisa ya teknolojia hii mpya ambayo inaitwa ChatGPT. Ni nini hiyo? Kazi yake ni ipi? Ilibuniwa aje? Katika mazungumzo haya siwezi kukupatia maelezo ya kindani zaidi kwa sababu yatakuwa ni mambo mengi sana mazito ambayo itachukua muda mrefu kuweza kupata kuelewa. Lakini nitaweza kukupatia maelezo ambayo itakuwezesha uweze kuwa na urahisi wa kuelewa ChatGPT ndio nini. Ndio niweze kuelezea vizuri kabisa, niko na misamiati kadhaa ambayo lazima niweze kukufafanulia, ndivyo uweze kujua ChatGPT ndo nini. Kumbuka misamiati hii ambayo naenda kuelezea katika video hii ni misamiati ambayo ni geni sana, na kwa hivyo kupata maana yake katika kamusi za Kiswahili, kwenye kamusi za Kiswahili sidhani kama inawezekana. Nimeweza kutumia kuelewa kwangu kwa lugha ya Kimombo na Kiswahili na kuweza kufanya kutafsiri ama kutafuta njia kupeana maelezo ambayo yanaweza kulingana na maana ya misamiati hii. Msamiati wa kwanza ambao ningependa muweze kujua ni msamiati unaoitwa chatbot kwa kizungu. Chatbot. Chatbot. Chat ni neno la kizungu linalomaanisha kuzungumza. Mara mingi tunatumianga wakati tunazungumza kupitia meseji. Na bot ni ufupi wa robot, ya roboti, yani bot. Chatbot ni program ya kompyuta ambayo ina uwezo wa kuiga mitindo ya mazungumzo ya binadamu. Naweza kuwapatia mfano mmoja wa chatbot ambayo huenda umeweza kupatana nayo. Na hii ni mfano ambao utakuwa unaeleweka sana na Wakenya. Kuna kampuni moja kubwa hapa Kenya, kampuni Safaricom, ni kampuni ya mawasiliano. Na kampuni hii wameweza kutumia teknolojia hii ya chatbot na wanaita Zuri. Safaricom wanatumia teknolojia hii ya chatbot kupitia Zuri, na Zuri inaweza kusikiza malalamishi yako na ina uwezo kukupatia majibu ya haraka. Zuri sio mtu. Zuri ni mfumo tu wa teknolojia ambao umeweza kukuwa programmed, imeweza kupatiwa information ama habari ya kuhusiana na matatizo ambayo mtumizi wa Safaricom anaweza kukumbana nayo, na imeweza kupatia majibu inayofaa kumpatia mtumizi yote ile. Wakati unapo ongea na Zuri, Utaona kuwa inakupatia majibu ya haraka na majibu mengi wakati mwingi hukuwa ni majibu ambayo ni sahihi. Huu ndo mfano bora kabisa hapa Kenya wa chatbot. So kwa hivyo, chatbot ni programu ya kompyuta ambayo inaweza kuiga mtindo wa mazungumzo kati ya binadamu. Inajua wakati mtu anauliza swali hili, anatarajia kupata majibu aina gani ama anataka kupata majibu aina gani. Msamiati wa pili ambao ni muhimu kabisa ambao utatusaidia kuelewa ChatGPT ndio nini, ni msamiati wa unafaa kujua msamiati uitwao algorithm. Nimeweza kuandika haya yote hapa chini kwa sababu ni maneno mapya, siwezi kariri. Algorithm ni kundi ama seti ya maagizo maalum, specific instructions, maagizo maalum ambayo hupewa tarakilishi ama kompyuta ama mtandao ili itatue tatizo fulani. Inaweza kuwa tatizo ama iweze kutatua hesabu fulani. Mfano, unaweza kuwa na hitaji la kufanya hesabu ya kuongeza. Ungependa kompyuta iweze kufanyia hesabu ya kuongeza. Ongeza nambari mbili, ongeza nambari mbili pamoja uweze kutupatia jumla. Unaweza kutengeneza program ambayo inaweza kuchukua kitu wanaitacho kimombo kama inputs ambazo ni hizi nambari mbili zinazohitajika kwenye hii program, na iweze kupatia output ambayo ni jumla ambayo inatokana na kuongeza nambari hizi mbili ambazo ulipeana kama input. Kwa hivyo program inayofanya hiyo kazi ya kuweza kufanya kuongeza ni algorithm. Neno la tatu ambalo, msamiati wa tatu ambao ningependa tujue ni msamiati uitwao machine learning. Machine learning ni sayansi ya kutumia data na algorithm kufanya kompyuta ama mtandao iweze kufanya utabiri. Inaweza kuwa utabiri wa aina tofauti tofauti, utabiri prediction, ulio na usahihi wa juu. Mara nyingi mnaposikiza taarifa za habari, mnasikia kuhusu utabiri unaopeanwa na vyombo vya habari kuhusu masuala kama njaa, masuala kama mafuriko, masuala kama kuzorota kwa uchumi ama kukua kwa uchumi ama ongezeko la idadi ya watu, mambo kama hayo. Alafu unajiuliza walijulia wapi? Walijulia wapi kuwa kutakuwa na ongezeko ama kutakuwa na kupungua kwa idadi ya watu, kwa idadi ya kiwango cha mvua, idadi ya mazao ama idadi ya ushuru. Haya yote, utabiri huu wote unatokana na kutumia teknolojia ya machine learning. So kwa hivyo teknolojia hii ya kufanya utabiri ndiyo inayoitwa machine learning, kwa sababu tunaweza kutumia systems za kompyuta ama mifumo ya kompyuta kuweza kuchukua habari ama information kutoka kwa data na kuweza kupata utabiri ambao unaweza tuelezea nini kinachoweza kufanyika hapo usoni ama siku za usoni. Na msamiati wa mwisho kabisa ambao ningependa kuzungumzia ni AI ama artificial intelligence kwa urefu. AI najua ni neno ambalo watu wengi wanaweza kuwa wamelifahamu au wanalifahamu, wamewahi sikia. Natumai kuna watu wengi ambao wako na haja ya kujua mambo ya teknolojia. Na nitajaribu kuelezea AI kwa Kiswahili. AI ni uwezo wa mifumo ya kompyuta kuiga mienendo za akili ya binadamu. Natumai tuko pamoja hapo. Nitarudia. AI ni uwezo wa mifumo ya kompyuta kuiga mienendo za akili ya mwanadamu, artificial intelligence. Ukiweza kuangalia katika kwenye hilo neno artificial intelligence, utagundua lina sehemu mbili, kuna artificial na kuna intelligence. Wakati unafanya maamuzi ya kwa mfano kama unapika chakula, kuna venye unaweza kuweka vitumbua vya aina tofauti tofauti na kuna venye unafaa kuzikatakata na kuzichanganya. Hii ni mitindo ya kibinadamu. Na tukiweza kufanya mashine iweze kufanya hatua hizo hizo za upishi kama mwanadamu anavyofanya, basi tumeipatia hii mashine artificial intelligence, tumeipatia AI, uwezo wa kuiga mienendo ya kibinadamu. Kama tumeweza kuelewa haya maelezo, basi itakuwa rahisi kuelewa ChatGPT ndio nini. ChatGPT ni teknolojia ya chatbot ambayo inatumia machine learning na AI kuweza kuiga mazungumzo ya kibinadamu. Kwa hivyo, ukiweza kwenda kwa mtandao wa ChatGPT, unaweza kuwa na mazungumzo na hiyo mfumo wa kompyuta kama unavyokuwa na mazungumzo na binadamu wenzako. Teknolojia hii imeibua hisia mseto kwa sababu ina uwezo mkubwa sana wa kuiga mwanadamu hata kwa njia iliyo juu zaidi kuliko wanadamu wengi sana. ChatGPT iko na access, inaweza fikia habari nyingi zaidi kuliko mwanadamu. Kwa sababu ya hiyo, inaweza kukupatia majibu ya maswali ngumu kabisa. Inaweza kuzungumzia kuhusu mambo mengi sana kutoka nyanja tofauti tofauti, kama sayansi, siasa, mazingira, sosiolojia, filosofia. Inaweza kuzungumzia kuhusu mambo ya vilindi katika nyanja hizi zote, na majibu yake inakupatia majibu ambayo yanavutia kabisa, majibu yaliyo sahihi kwa kiwango kikubwa, lakini sio kila wakati. Kuna wakati pia inafanya makosa kwa sababu ni kitu ambacho kimeumbwa na wanadamu. Sasa kwa hivyo ukiweza kutumia huu mfumo, utaweza kujifunza mambo mengi sana, utaweza kuwa na mazungumzo ya kibinadamu wakati unazungumza na ChatGPT. Utadhania unazungumza na mwanadamu ambaye aliyesoma sana. Na hii ndio sababu ChatGPT imeweza kutrend duniani nzima. Kwa hivyo katika kipindi kifuatacho nitaweza kuwafunza jinsi ya kufungua akaunti ya ChatGPT na uweze kuwa na mazungumzo na hii teknolojia. Asante.